Nianze kwa kutoa pole zangu nyingi kwa Justin Bieber, mwanamuziki huyu kutokea Marekani na moja kati ya vijana ambao walipata bahati ya kujizolea mashabiki wengi tangu akiwa katika umri mdogo. Basi utakubaliana na mimi kwamba ni Justin Bieber amekuwa akipendwa na wanawake wengi, lakini pia vijana wengi wamekuwa wakipenda mziki wake, cause hata kwenye show zake wamekuwa wakiona namna ambavyo girls wamekuwa wakilipukwa na shangwe mara pale ambapo amekuwa akiibuka jukwani, na amekuwa crush wa girls wengi sana. Sawa, hiyo sio story yangu kwa leo, but nimejitahidi tu kukukumbushia ama kukupa background fupi juu ya Justin Bieber, lakini kwa leo najisikia vibaya kuizungumzia hii story ambayo inamhusu Justin Bieber kwa sababu huenda umekutana mara nyingi tu leo na hii story huko kwenye simu yako kupitia mitandao za kijamii na ukawa huelewi ni nini ambacho kinaendelea kwa Justin Bieber. Basi mimi niko hapa kwa niaba ya Hot Chamber pia kwa ajili ya kuhakikisha na kufahamisha kiundani zaidi ni nini ambacho kinamsumbua Justin Bieber mpaka sasa hivi na kwa nini ameweza kuahirisha show zake zote. Moja kati ya kitu ambacho hakiepukiki mtazamaji, lakini kupitia pia hawa ndugu zetu vioo vya jamii unapata bahati ya kujifunza maisha na kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kina sababu zake. Basi tumia nafasi hizi hapa nzuri kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa na kuwa na mashabiki wengi ulimwenguni kama kina Justin Bieber hawa, kuelewa kwamba swala la maradhi, yani swala la kuumwa halina mwenyewe, yani swala hili halina bingwa wala nani, kwa sababu Justin Bieber ni moja kati ya wasanii ambao wana pesa nyingi tu kwenye maisha yao, lakini kuna vitu haviepukiki na kupitisha kwenye history ambayo kiukweli nahitaji umakini, lakini pia unahitaji kuwa na ile, yani kupiga moyo konde, namaanisha kwa mashabiki wa Justin Bieber wenyewe, kutokana na taarifa ambavyo imekaa. Mimi sijapendezewa na nimeumizwa, lakini kama mtoto wa kiume inabidi niwakilishe pia kwako. Mimi napita hapa kwa hii taarifa niseme kwa niaba pia Justin Bieber mwenyewe. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo kwamba star wa muziki kutokea nchini Canada Justin Bieber amethibitisha kuwa tatizo la kupooza usoni kutokana na ugonjwa wa Ramsay Hunt siku chache tu baada ya kutangaza kusimamisha hatua yake. Sasa iko hivi. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya awali ambayo watu wengi mliweza kuipata. Sasa Justin Bieber bwana, mpaka sasa hivi ana umri wa miaka ya 28. Ni kijana kabisa huyu hapa. Kiukweli yani inatumiza, lakini why sawa. Unajua Justin Bieber bwana, juzi hapa ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti video ambayo ina takriban dakika 3 na ameelezea ugonjwa huo ambao kiukweli umekuwa ni tatizo kubwa kwake. Huu ugonjwa bwana unaitwa ni uwaga unatokea kwenye maeneo kama ya shingo hivi nadhani. Nimewahi kuona kuna ndugu yangu bana alikutana nao hivyo. Yaani wenyewe wanaitaga shingles, sijui kitu kama hicho, yani kuna ki professional sijui unakuwa hivyo. Yaani hiyo ni namna fulani hivi ambayo unaweza kusababisha ukakufanya ukapooza usoni. Sasa kwa Justin Bieber ni kwamba jicho la kulia la Justin Bieber hili hapa halina uwezo wa kupepesa, upande wa kulia wa uso wake haufanyi kazi. Na yeye ndo amezungumza hivyo kwamba alitaka tu kutufahamisha kwamba kinachoendelea mpaka sasa hivi kwake ni kwamba kwake yeye upande wa kulia wa jicho lake hauwezi kabisa kupapasa, yani hauwezi kabisa kupepesa. Na yeye amesema kama ifuatavyo. Yeye alisema hivi sasa kwamba nina ugonjwa huu uitwao Ramsay Hunt syndrome, na ni kutokana na virusi hivi ambavyo hushambulia mishipa ya fahamu katika sikio langu na mishipa yangu ya uso na kusababisha uso wangu kupooza. Siwezi kuamini, nimefanya kila kitu ili kupata nafuu, lakini ugonjwa huu unazidi kuwa mbaya. Moyo wangu unaniuma kwamba nitalazimika kuahirisha hatua yangu, na hapa ameweka mabano kwa maagizo ya madaktari. Sasa anasema wamemwagiza hivyo kwamba inabidi aahirishe hiyo hatua yake ambayo alitaka kuifanya kwa sababu hatoweza kuifanya kutokana na kupooza sehemu za mwili wake, especially hizi za usoni. Hapa chini anasema kwa watu wangu wote nawapenda sana na nitapumzika na kupata nafuu. Sijui mnaelewa hapa. Kwa hiyo Bieber bwana inabidi kwanza apumzike, anaamini atapata nafuu, lakini Magonjwa ya kupooza haya bwana, sijui jamani, unajua haya maradhi, we maradhi sawa. So Bieber inabidi apate muda wa kupumzika mpaka pale ambapo ataruhusiwa kuendelea kufanya shows, lakini kwa sasa hali yake ndiyo hiyo. Na unajua magonjwa ya kupooza haya jamani, imeniumiza hapa kwa sababu kama ambavyo ameongea kwamba hawezi kuamini kwanza, amepambana kwa kila namna kuhakikisha situation yake inarudi kama zamani, lakini vitu vimekaza. I say da, kwa kweli inaumiza, inaumiza sana. Lakini pia ameongeza kwa kusema kuna kupooza upande huu wa uso wangu. Kuna muda natamani isingekuwa hivyo, lakini ni wazi mwili wangu unaniambia nipumzike. Kama unavyoona jicho langu hili halipepesi, pua yangu haisongi mbele wala nyuma, huku upande wa uso wangu ukiwa umeganda. Very sad, very sad. Hii ni historia ambayo kiukweli leo nimesema najisikia vibaya sana kuizungumzia, lakini sina namna, inabidi niwakilishe kwa kweli ambao unaitizama Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako naitwa Samba, see you next time.